Isalito, mambo vipi?
Poa kaka, vipi?
Hali ikoje? Nikupe pole kwanza.
Ah, shukrani, tushapoa.
Okay. Hali ikoje mpaka hivi sasa?
Tushapoa. Ah, tuko vizuri. Tulianza na magongo mawili, sasa hivi bakia moja tunatembea.
Okay. Vipi hali yako kutoka upate yale majeruhi?
Yeah. Ah, mimi niko vizuri mwanangu, ni mguu tu kushtuka, sio kwamba ndo ile.
Watu tukajua ndo ile.
Ah, leo unaongea ni kama nilikuwa mahututi yani. Niko poa mwanangu.
Watu tukajua ni hatari kwa maana ukisikia wanapoongea huko.
Eh.
Wanapoongea sasa wapinzani wanakuambia tunamleta mwingine tena majeruhi.
Eh. Ah, mpira ndivyo ulivyo.
Anapelekwa Muhimbili.
Ah, usiogope. Leo wameniwahi, kesho nitawahi wao. Ya, mpira ndo ulivyo.
Tumeongea na msemaji anasema nusu finali utakuwepo.
Mungu akipenda nashangaa nikawepo. You never know.
Na unakipiga.
Ah, bro, si mazoezi haya, si unakuja kufanya mazoezi hapo kwa kamili. Sasa unajua vijana damu ya bado inachemka eh.
Kwenu ni mazoezi.
Kwa ni sehemu ya mazoezi. Ukiumia kama umeenda gym tunaweza ukateguka bega, unalitibu likaa sawa, unaendelea, hakuna kuchoka.
Okay. Unaiona wapi timu yako Lamata Village?
Yeah. Asi tunachukua kombe bro.
Kombe la chukuliwa.
Tunalibeba begani yani kama tumesimama.
Ni kama walikuwa wamekukamia hivi.
Si unajua beki ukuta ni kisiki upiti, kwa lazima yani alafu mwenyewe nikagolini yani nikabeki yani na kisha na protect timu yangu, hakuna mpira unaopita. Kwa hiyo ndio hivyo, na wenyewe wanatakiwa washinde, kwa hiyo lazima na wenyewe wakaze. Kwa hiyo ndo pale ambapo hata mtazamaji akiwa anaangalia ana enjoy, unaelewa?
Na alikuwa ni Ndaro yule.
Ah, simjui.
Nani yule aliyokufanyia unyama?
Simjui, simjui.
Umkumbuki?
Simjui yani.
Vipi, tuambie picha ya mashindano unayonaje ya Samia Celebrity and Companies Cup mpaka sasa?
Ni nzuri kwa sababu unajua Ramadhani watu wakishafuturu wanakosa sehemu za kwenda kukaa kidogo, si unaelewa? Lakini kama hivi natukutanisha vijana na watu tofauti tofauti, tunafahamiana, tuna enjoy kama hivi, tukirudi mili yetu imekaa sawa kidogo, tumesweat, unajua eh. Ni maisha yanaendelea mwanangu, kuliko unashangaa ungekuwa sehemu nyingine usinge enjoy kama hivi. Hata kama una mawazo na stress zako, ukija hapa unasahau vitu vyote kwa wakati fulani, kwa hiyo una heal pia. Kwa hiyo ni sehemu nzuri. Alikiba na Abdukiba kuandaa jambo kama hili walitisha, Mungu aliona, wewe andeni ili watu wa enjoy. Na sio mbaya, ndio maana sisi tukajitoa kwa ajili ya kusupport, unajua sisi wote tupo kwenye entertainment. Sisi mimi nasemaga waigizaji au mtu yote wa sanaa kazi yake ni kutoa entertainment kwa watu, unajua. Kwa na hii mpira hata kama mimi ni mwigizaji, lakini mtu akija kuniona hapa shabiki yangu ana enjoy. Kwa bado tunazidi kutoa entertainment. Kwa Abdukiba na Alikiba wametisha, Mungu akitupa uhai mwakani, I hope itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Mbali na timu yako, ni timu gani ambayo inakufurahisha zaidi?
Ha, mimi ni timu yangu tu bro.
Timu yako tu ndio inakufurahisha.
Timu yangu tu. Mimi sijaki kuangalia timu ya mtu mwingine. Yaani nikiangalia timu ya mtu mwingine naangalia wana madhaifu gani, yaani siwezi nikaangalia eti nika enjoy nikasema inanifurahisha wakati timu yangu ipo na ninaipigania. Yeah.
Ni mchezaji gani sasa kwenye timu yako ambaye akikosekana unasema leo tunaweza tukaumia leo, labda hata tutarudi village?
Sisi ni kama mchwa bro.
Okay.
Sisi ni kama mchwa. Yaani mimi nikitoka kuna mwingine anakaa. Sio mimi niko benchi sasa hivi. Lakini kuna watu washakaa, yani tuko vizuri. Hakuna mtu ambaye tunamtegemea. Sio kwamba Isalito ndo kila kitu kwenye timu au kwamba labda mtu fulani asipokuwepo ndo kila kitu kwenye timu, hapana. Sisi tupo kama teamwork yani. Usipokuwepo kuna mwingine anacover, kama mchwa tunaenda tunasogeza gurudumu.
Tukiangalia Lamata Village ni timu ambayo ni pendwa sana katika viwanja hivi, katika haya mashindano ni timu ambayo pendwa. Nini ambacho mlikifanya mkaongeza mvuto zaidi kwa mashabiki ambao wanatokea maeneo haya?
Entertainment tu, vitu vidogo.
Entertain.
Ogopa sana mwigizaji akiingia kwenye jambo lako afu akalichukulia serious. Kwa sababu sisi tunajua ni njia gani tumuentertain mtu. Kwa sababu sisi maisha yetu ni uigizaji. Kwa hiyo yote sisi tunachukulia ni kama umeandaa movie ya wacheza mpira. Unahisi sisi tukiandaa movie ya wacheza mpira, wewe uta enjoy kuiangalia hiyo movie?
Kwangu mimi nitaenjoy.
Lazima uenjoy. Sasa kwa nini tusifanye live watu waenjoy? Kwa hiyo unaona tukija tunaita mangongoti, kuna ngoma, kuna wadada wamevaa namna fulani kama kuwapa moyo wachezaji. Kwa nini usienjoy bro? Hii ni entertainment. Kwa hiyo
Na hiyo ndio inachagiza mafanikio yenu.
sisi tunafurahi, tuna nguvu, wachezaji wanapata hope nje, kuna watu wanawashangilia. Ndio maana nakwambia ogopa jambo lako ukimweka mwigizaji afu akalichukulia serious. Kwa nini usienjoy?
Haijawa Konde Music.
Sasa wale si waimbaji. Yaani nakwambia, yani mimi nani si mwigizaji, lakini leo unacheza mpira bro. Mwigizaji anaweza kaishi maisha ya mtu yoyote yule akiamua. Si ni character tu naivaa kwa muda fulani. Mimi sinacheza tu kwa muda fulani kisha naendelea na maisha yangu. Sasa kwa nini nishindwe kukukosha kwa muda mfupi?
Kwa ndio hivyo.
Ndio hivyo, ndio maana watu wanaenjoy wakiona timu la Matabili.
Ni mchezaji gani sasa wa timu nyingine ambaye yani unaona kama ameingia kwenye soka alafu yeye anazingua kinoma? Yani tumekuja kuona kitu kingine ambacho ni entertainment. Na sasa kwa Lamata.
Yaani kwa pande yetu sisi.
Yes, kwa upande wenu.
Ndio maana ukinisikiliza sasa, nikwambia mwigizaji akiingia kwenye jambo lako afu akawa serious, hakuna masiara. Unanielewa? Tukiamua kuwekea mtu wa comedy tutakuwekea. Lakini tukiamua kwamba timu yetu itakiwe straight, Basi utaona straight. Hatutaki masiara. Sisi tumetaka timu yetu iwe straight. Yaani mtu asichukulie kama sisi tumekuja kujaribu, sisi tumekuja kufanya. Kwa ndio maana hatukutaka mchezaji yote atuletee masiara ndani ya uwanja.
Na vipi kuhusu ni mashindano ambayo yalikuwa yanahusu celebrities pamoja na companies, lakini tumeona na wachezaji ambao wanacheza football tena kwenye level ya juu ligi kuu wameshiriki na wenyewe kwenye mashindano haya. Yaani kwenu nyewe mna maoni gani? Wengine walikuwa wanatazama kwa mtazamo hasi.
Ni kutokuwa na akili nzuri tu, umeelewa? Kuleta watu wengine kutoka ligi kuu ni kuendelea kuleta mvuto na kuvutia watu waje. Mfano, nitakutolea mfano. Sisi kwenye movie tunaweza tukaandaa series, lakini ukamwona Diamond. Unadhani ni nini? Ni biashara, kuendelea kuleta mvuto, umenielewa? Ndio maana unaona kuna series, unaona kuna waimbaji wapo, au kuna movie unaona mtu sio mwigizaji lakini yupo. Tunaitaga special appearance, yani kuendelea kuvutia. Kwa hata kama ilikuwa ni kwa ajili ya sisi celebrity au na baadhi ya kampuni, lakini ukimwona mtu labda wa Yanga, ndio maana unamuona mmoja au ni kikosi kizima, ni kuleta tu chachu fulani. Ndio hiyo entertainment inayokuambia, yani vitu vidogo vidogo. Kwa mtu anaweza akawa alikuwa anaziona labda Samia Cup ya kawaida, lakini akamwona mchezaji wa Yanga mkubwa, anaona ngoja niende, anaenda kwa ajili ya yule. Kwa akija anatuona na sisi wengine, anazidi kuenjoy. Yeah.
Tengeneza na uhusiano.
Na tunatengeneza na uhusiano. Leo mimi nakutana na mtu wa mpira, ananipa mawili matatu. Kwa kesho mimi nikiandaa kazi yangu ya uigizaji ambayo inahusiana na mpira, najua ni misingi gani mizuri ambayo inaweza kumjenga mchezaji au timu. Yeah.
Isarito, shukrani sana.
Respect man. Nakubali.